Samahani pale kidogo mpendwa msikilizaji, kidogo mtandao wa YouTube umeleta ngori kidogo pale, lakini basi hamna shida, tutaweza kuenenda kwa pamoja, lakini tutaweza kuweka baadaye. Kwa hivyo basi itakuwa recorded alafu tutaiweka later pale kwenye Victor Mandala YouTube pale, na natumai basi utaweza kubarikiwa. Make sure umesubscribe pale, enda tu pale subscribe, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukiandika tu Victor Mandala Himizo, kunazo himizo nyingi, alafu usubscribe pale, na atakapo upload itakuwa alert kwamba tumeupload, itakuwa vema. Lakini basi kwa sasa imegoma kidogo pale, kwa hivyo utaniwia radhi. Naam, fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ni 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya sura yake ya 45 mlango wa mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia yangu inasema hivi kwa kifupi tu kwa ajili ya muda. Isaya 45, semezana nami pale. Kwa hivyo usitie shaka, wale ambao ni wapenzi wa YouTube, usitie shaka, kesho tutakuwa narejea pale, lakini kwa leo niruhusu tu, basi tutaweka later. Kwa hivyo Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi, wewe ni mfalme wangu niliyekuteua. Mimi naitengemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Nitaivunjavunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahala pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Naam, unaposoma pale mpendwa msikilizaji, tumefika mstari wake wa tatu. Mungu anaongea kuhusiana na vile ambavyo alikuwa anatoa ahadi juu ya Koreshi. Na ikawa anasema kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na kilichoniguza zaidi pale, of course kuna vitu vingi tu, lakini kwa ajili ya muda niruhusu tuvuke moja kwa moja hadi mstari wake wa tatu. Naam, ukianzia wa pili, Biblia inaongea kuhusiana na kwamba sehemu ya pili inasema kwamba nitazivunja vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Kumaanisha kwamba ukisikia mpaka mstari wa tatu naongea kuhusiana na nitakupa hazina zilizofichwa. Kumaanisha kwamba kuna zile hazina, kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia tuwe navyo, lakini vimefichwa mahala fulani, vimefichwa. Na ndiposa basi akawa anasema pale kwa Koreshi kwamba nitavunja vunja milango ya shaba. Kuna vizuizi, kuna baraka zetu ambazo ziko mahala fulani, ziko in the dark places, ziko mahala fiche. Lakini Mungu anasema kwamba anaenda kutupigania, anaenda kuvunja vunja milango ya shaba, anaenda kuvikatakata vizuizi na kutupa hizo baraka ambazo zimeweka katika sehemu fiche. Napoongea katika sehemu vitu ambavyo viko katika sehemu fiche, labda wanielewa vipi mpendwa msikilizaji? Tuko katika bara la Afrika ambapo basi watu wanajua mambo ya juju sana, mauchawi sana. Kuna watu ambao, kuna mtu ambaye sasa hivi unahangaika na kisa na maana, kuna wakati ulichukua hela zako na hizo hela ukachukua ukampa mtu fulani, na huyo mtu naye akaenda akazificha, akachimbia mahali, akaweka kwenye vyungu, akaweka kwenye, akafanya mazingaumbwe ili usipate hela tena. Na kweli kwa sababu anajua kazi yake vizuri na anatumikia saitani, unapata kwamba amefika mahali ambapo wewe pesa huzipati. Unafanya kazi kama wengine, lakini pesa hata zikiingia ni kama zinamea mabawa, zinapita tu, zinapita tu, hazikai kwako mpaka unashindwa. Kuna pesa zimefichwa katika maeneo hayo. Kuna watu ambao wamefanya mazingaumbwe, hela zako zimefichwa mahali. Kuna wengine ambao wamefanya vitu vya ajabu ajabu, mali yako, utajiri wako hauwezi ukaupata kwa sababu ya mambo ya watu. Na ndiposa basi asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale, ningependa kujuza kwamba licha hayo yote, Mungu anasema hivi. Ndio anaweza kuwa amefanya mazingaumbwe, shetani anaweza kuwa amekusudia tu usipate hela. You know, at times analeta vita katika finances zetu ili tufike mahali tukate tamaa, tuone kana kwamba hatuna tumaini la kusonga mbele tena. Lakini licha hayo yote, mpendwa msikilizaji, Mungu anasema hivi katika mstari wake wa pili, mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Sehemu ya pili anasema nitaivunja vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Unajua milango ya shaba ni vitu ambavyo hatuwezi, unajua vitu ambavyo Mungu anatupigania, anavunja vunja na kutufanyia breakthrough, ni vitu ambavyo utapata kwamba kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, lakini Mungu anao huo uwezo.
Anasema kwamba nitaivunjavunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Amen. Natumai anasema pale amen. That is me. Huyo ni mimi. Kwamba vyote hivyo Mungu anaenda kufanya kwa niaba yangu. Alafu mstari wa 3 asema hivi, nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahala pasiri. Wow. Mungu anaenda kukupa, mpendwa msikilizaji, anaenda kutupa watu ambao tunamtumikia Mungu, tuko pale unashindwa, mbona unapata walokole tunahangaika nini, asijui wapagani wako sawa. Ni wakati basi Mungu anaenda kubadilisha hali, anaenda kufanya mambo kuwa tofauti kwa jina la Yesu Kristo, kwamba anaenda katika mstari wa 3, nitakupa hazina zilizofichwa, hizo treasures ambazo zimewekwa katika sehemu fiche, hizo Mungu anaenda kutupa. Jambo lingine anaenda kufanya pale, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, pale ni kwamba maana katika mstari wa 3, na mali iliyo mahala pasiri pia Mungu anaenda kutupa. God, may you release all those blessings, whatever that has been hidden in dark places, mali yaliyofichwa, Mungu, may you release it to us today in Jesus name. May you release it to my listener. May you release it kwa huyu ambaye ananitizama kwa jina la Yesu Kristo. Najua kwamba Mungu unao huo uwezo, kama vile umeahidi katika kitabu hiki Isaiah 45 mstari wa kwanza na hadi wa 3. Mungu, may that happen to me, may that happen to my listener in Jesus name. I decree and declare, natangaza kwamba Mungu unaenda kutupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahala pasiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure basi kama haupo pale najua kwa leo samahani kidogo, YouTube kidogo ilifail, imefail kidogo, lakini basi hapo kesho itaendelea kama kawaida. Lakini kumbuka basi wapo kwa pale kwenye redio ndio usiachwe nje kivyovyote vile. Enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, maana nitakuwa na upload maybe saa 1 hivi, muda ukiruhusu pale around saa 1, alafu nitakuwa na upload pale. Kwa hivyo make sure umeenda tu pale tafuta Victor Mandala Himizo. Ukipata himizo mojawapo, chini ya himizo kuna neno subscribe, click your subscribe, kando yake kuna notification bell. Ukisha click subscribe ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando yake tu kuna kalama ka kengele, notification bell, click your notification bell, na bila shaka basi hautaachwa nyuma, utaweza kusubscribe, alafu tunapoweka pale, tunapo upload utakuwa notified. Mungu akutende wema katika kila jambo na katika yote, anaenda kukupa hazina zilizofichwa mahala pasiri. Subscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, nikipenda Victor Mado Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Shalom. God bless you. Nawapenda sana. Baraka. Bye. Samahani, imefail lakini nitakuwa na upload just in a few. Amen.